Asante Yesu kwa kunipa utajiri wa ukarimu, kwa kunipa utajiri wa furaha katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani. Kumbuka haya ni maombi ya ukiri. Unatusikia Telegram, weka mkono wako tu kifuani. Haya ni maombi ya ukiri. Kuna watu mko hapa sio maskini, nafsi imekuchenga, imekudanganya. Kuna watu mko hapa hamuumwi, nafsi ndio inaumwa. Imekudanganya juu ya ndoa, imekudanganya juu ya uchumi, imekudanganya juu ya elimu. Kuna watu mko hapa kila siku unakonda, sio unaumwa, nafsi imekudanganya. Nafsi imekuonyesha mauti, nafsi imekuonyesha kushindwa. Iambie wewe nafsi umenidanganya. Nafsi yangu leo nakupeleka kwa Bwana. Nafsi yangu leo muhimidi Bwana. Nafsi yangu leo usisahau fadhili za Bwana. Ndani ya nafsi yako kuwemo na furaha, kuwemo na ukarimu, kuwemo na utajiri. Roho ya ukiwa, roho ya kushindwa, roho ya kujiua, natamka leo hautajiua. Huo mpango ulionao wa kunywa sumu ninaubatilisha kwa jina la Yesu. Ninaubatilisha, natangaza hautajizuru kwa sababu ya matokeo ya shule, hautajiharibia kwa sababu ya kitu kilichotokea kwenye maisha yako, kwa sababu ya ukatili uliofanywa na ndugu, kwa sababu ya watu waliokubaka kwa siri, kwa sababu ya hayo mateso uliopitia. Natangaza nafsi yako ikagangwe leo, ikatengenezwe kwa upya. Haijalishi umepoteza tumaini, haijalishi nafsi nakwambia una mwisho mbaya. Nafsi ulioko mahali hapa, lisikie neno la Bwana. Bwana anasema umuhimidi yeye, umtukuze yeye, maana yeye ni mwema, yeye ana nguvu, yeye anatosha. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema ya Bwana, pokea hiyo baraka ya Mungu, pokea uponyaji wa nafsi yako, pokea kufunguliwa kwa nafsi yako, pokea kumpenda Mungu hata katika wakati mgumu, hata katika wakati wa dhiki, hata katika wakati wa magonjwa. Mpende Bwana, furahie Bwana, mtukuze Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi ugonjwa ulionao, haijalishi taabu ulionayo, haijalishi mahali unapopita, natangaza neema ya Mungu juu yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea furaha kwa jina la Yesu, furaha kwa jina la Yesu, amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasikia ndani yangu kuomba na wewe. Kuna watu wachache hapa natamani ombe na wao. Unapita mahali ambapo kuna mambo yanakunyima furaha, yanakunyima furaha na haujui ufanye nini. Unajiona kama umetelekezwa kwenye kisiwa cha huzuni. Nataka niambie nafsi yako leo. Nataka niombe juu ya hiyo nafsi yako leo. Hauishi kwa ajili ya mtu mwingine, unaishi kwa ajili ya Bwana. Kama unapita hapo mahali, sogea hapa mbele. Inawezekana hapo mahali unapopita pameleta magonjwa ndani yako, pameleta msongo wa mawazo, pameleta masononeko, pameleta taabu. Hauchanui kiuchumi, hauchanui kielimu, hauchanui, hauonekani kama ni mtu unayesonga mbele. Sogea mbele niombe na wewe. Unapita hapo mahali kuna mambo yamekukatisha tamaa. Unaona kama watu wanajua habari zako, unaona kama watu wanakutizama kwa huzuni, unaona kama watu wanakutizama wakiona unaenda kuangukia wapi. Na nikwambie leo, yuko Mungu anayeweza kubadilisha. Haijalishi hata familia inakutenga, unasikia shauri ambazo hauwezi kuzifuata, hauwezi kusimama na wokovu, hauwezi kusimama na Mungu. Iko na ukija hapa mbele usitanie, funika macho yako kwa sababu nguvu za Mungu ziko hapa, uweza wa Mungu uko hapa. Na unayetusikia Telegram na YouTube, unapita mahali ambapo haujui cha kufanya, hauoni ufanye nini. Iko neema ya Mungu asubuhi ya leo, uko mkono wa Bwana wa kuigusa taabu yako, wa kugusa hayo mateso. Mungu anaona mahali unapitia, anaona kilio ulicho nacho, anaona watu waliotakiwa kukusaidia wamekuacha, anaona namna ambavyo una hofu na mashaka juu ya afya, juu ya uzima wako, juu ya hatima ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu una hofu. Nami natangaza kwa jina la Yesu, hiyo nafsi leo ipokee furaha, ipokee furaha, ipokee bubujiko, ipokee msaada kwa jina la Yesu. Nafsi yako imekufungia baraka, imekufungia utajiri, imekufungia Kufanikiwa, imekufungia kuinuka, imeleta magonjwa na mateso. Natangaza neema ya Bwana, nami nasema pokea in the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Nafsi, kwa nini kuinama? Kwa nini kuinama? Biblia inasema, nafsi yangu, kwa nini unainama? Yuko Mungu mwenye majibu pale ambapo hauna majibu. Kwa nini kuinama? Hautakufa in the mighty name of Jesus. Hautakufa in the mighty name of Jesus. Hautakufa in the mighty name of Jesus. Hautakufa kwa jina la Yesu. Hakuna mwisho mbaya kwako kwa jina la Yesu. Hakuna mwisho mbaya. Natamka kwa jina la Yesu, hakuna mwisho mbaya kwa jina la Yesu. Nabatilisha mauti, nabatilisha mauti, nabatilisha mauti, nabatilisha mauti. Hiyo roho ya mauti inakuachia kwa jina la Yesu, inakuachia kwa jina la Yesu, inakuachia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti inakuachia, inakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uharibifu juu yako, haupo tena kwa jina la Yesu, haupo tena.
Inaimisha hiyo nafsi iliyoinama, hiyo nafsi iliyoinama,
Utainuka tena. Bwana atakushika mkono tena, atasimama na maisha yako tena, atakutendea yale ambayo uliona hayawezekani. Kwa Mungu inawezekana tena, kwa Mungu inawezekana tena, kwa Mungu inawezekana tena, kwa Mungu inawezekana tena. It is possible, inawezekana tena. Kuna nafasi nyingine kwa Bwana kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Second chance for you, kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Kuna uzima tena, kuna afya tena, kuna uponyaji tena, kuna uchumi tena kwa jina la Yesu. Hiyo nafsi yako itainuka tena kwa jina la Yesu. Kuna mlango wa baraka yako kwa jina la Yesu. Kuna mlango wa baraka yako hautabaki hapo, hautabaki hapo. Hayo sio maisha yako. Mungu atakuinua from today, utainuka tena. Zile baraka zilizocheleweshwa zitakupata kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Neema ya Mungu iwe juu yako.
Inainuka sasa, inainuka sasa, hiyo nafsi iliyoinama inainuka sasa, inainuka sasa, inainuka.
Rima sekeri amandorobos. Mpaka ulioko huko nyuma umefanya majaribio kadhaa ya kutaka kujiua.
Yes, inainuka, inainuka, inainuka,
Natangaza neema ya Bwana juu yako, natangaza msaada wa Mungu juu yako, natangaza msaada wa Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea msaada wa Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu.
Huo ni uongo wa shetani, huo ni uongo wa shetani. Hiyo nafsi iliyoinama
Karamashandorobosiki.
inaenda kuinuka tena,
Ninaona nafsi ambazo Mungu amezitengeneza, nami ninakwambia kuanzia leo, iambie nafsi yako.
Yes.
Ndio maana mtu mmoja aliandika akasema, e nafsi yangu rudi rahani mwako, e nafsi yangu rudi rahani mwako, nijaze Roho Mtakatifu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe. Simama kwa miguu yako, imba pamoja nami. Furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu. Inua tu mikono yako juu, mpaka kule nyuma, simama. Nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, o nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu Yaona kiu kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya Yesu nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, watu hawa wamehuzunika, wamelia, wamechanganyikiwa mara nyingi, wamevurugwa na mambo mengi. Wako watu waliowatumaini, walipowatizama wakiwa mbali waliwaona kama msaada, walipowakaribia wamewaachia machozi. Wengine wako hapa hawaamini tena watu, hawaamini tena watumishi, kwa sababu wamekutana na mambo magumu. Wamekutana watu waliojeruhi mioyo yao, wamekutana watu waliovuruga nafsi zao. Rimashanda ramasiki. Nami Yesu ninawaleta kwenye madhabahu hii, ninawaleta madhabahuni kwako mbinguni. Wewe ni daktari mwenye levo ya kuganga nafsi. Wewe ni tabibu wa kweli mwenye nafasi ya kuganga nafsi. Ziko nafsi zilizoharibiwa na marriage. Wako walioahidiwa kuolewa wameishia kuharibiwa maisha. Wako walioahidiwa kuinuka wameishia kuharibiwa maisha. Na wako hapa, e Bwana, matumaini yao yamepotea, matumaini yao yameingia kwenye shida. Natamka kwa jina la Yesu, kama kuhani wako asubuhi ya leo, kuna mwanzo mwingine unakuja mbele yao. Kuna asubuhi ya nafsi zao, kuna asubuhi nyingine inatokea, kuna asubuhi nyingine inatokea. Natamka haya kwa neno la Bwana, wakashuhudie kwamba Mungu umewainua tena, wakashuhudie kwamba vilivyokufa vinaishi tena ndani yao. Riamasekerobosaka, kwa jina la Yesu. Wengine wamepata magonjwa wasingekuwa nayo hapa, lakini kwa sababu ya taabu iliyoko nafsini, taabu nafsini. Biblia inasema kwa sababu aliyadharau mashauri yako uliye juu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi, hata wakaathirika nafsi zao kwa taabu. Wana maathiriko ya nafsi. Na wewe Bwana leo wamekulilia, waponye, ponya nafsi zao, ponya uchumi wao, ponya afya zao, ponya taabu wanazopita nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa wokovu, asante kwa kuponya nafsi, asante kwa kuokoa. Pokea sifa na utukufu. Ni wewe peke yako. Najua nguvu zako bado zimetufunika. Tupe nafasi jioni ya kukaa na wewe tena. Achilia neema yako kwa watu wako hawa, wakae katika uwepo wako, wakaone badiliko nafsini mwao katika jina la Yesu. Na wako walio tayari hata kutoa sadaka kwa ajili ya maombi haya kwa namna ya tofauti, kwa ajili ya kusindikiza haya maombi kwa ule mguso wanaosikia ndani yao. Mungu kawape hiyo neema, maana ni wewe umetenda ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Ninaomba urudi ukae kwenye uwepo wa Bwana, na Mungu akubariki sana sana.